Chini ya mpango wa uboreshaji wa mitaa ya mabanda ya Kenya KISIP, mradi wa maji bila malipo kwenye shamba la Karagita huko Naivasha.
Na wamekuwa wakiteseka kwa muda mrefu. Kwa hivyo kila mmoja katika ile kijiji atapata maji.
Kwingineko, usiku wa kuamkia leo, watu wasiojulikana walivamia boma la mfanyabiashara na mwanasiasa Zakaria Barasa na kuteketeza boma lake mjini Bungoma, na kama wanavyoeleza familia yake, uvamizi huo unahusiana na masuala ya kisiasa, kwani Barasa amekuwa mstari wa mbele katika pingamizi za ubomozi ambao umekuwa ukiendelea mjini Bungoma.
Lakini tangu saa 6 ya usiku hatujaona response yoyote kutoka kwa security, licha ya kuripoti kwao hiyo usiku, kuwapigia simu. OCS wa Bungoma, he did not pick calls, he did not respond. Na ningependa kukashifu hiki kitendo kwa sababu hiki ni kitendo cha uoga. Kama hao wanaona ni siasa, wanaweza kuja to face someone's home, damage it like this. Wakuja mchana tuwaone hao ni nani na wanataka nini.
Hali ya taharuki imetanda miongoni mwa wakazi wa mji wa Ilbisil kutokana na kuwepo kwa chatu kwenye kidimbwi cha maji eneo hilo. Kidimbwi hicho kinaripotiwa kuwa karibu na shule moja ya msingi ambapo watoto wengi huzuru eneo hilo wikendi kuogelea, swala linalohatarisha usalama wa watoto. Hatimaye, shule ya upili Embu imepiga kura zilizojaa mhemko na sherehe. Mwalimu mkuu wa shule hiyo Nancy Mungai alidokeza kuwa walipiga hatua ya kutafuta huduma za IEBC kuhusu uchaguzi wa shule ili wanafunzi wajifunze mchakato wa kidemokrasia ambao unadhihirisha vyema mtaala wa CBC unaozingatia ustadi.
Kwanza tulianza kwa kuwafundisha, tukawaelezea wale viongozi ambao kwa kawaida huwa tunawachagua, kisha tukawaelezea vile uchaguzi unafanyika. Na ukiangalia vizuri katika mtaala mpya wa kielimu ambao upo huu wa CBC, mwanafunzi ambaye anaelewa vizuri masomo ama pengine uongozi vile unavyofanyika, tunamtayarisha pale pale maisha yake ya usoni.
Abdimajid Hussein, Look Up TV.